Nimekuwa mtoto. Kwa bei ya mauti ya Yesu mwenyewe. Alikubali kufa msalabani ili atukomboe. Alikubali kuimwaga damu yake ifanyike fidia kwa ajili ya dhambi zetu ili atukomboe. Kazi yake haikuwa nyepesi, kazi yake haikuwa ya kitoto. Ndio maana habagui, haangalii rangi ya mtu, haangalii sura ya mtu. Anachojua huyu baba amenipa, ninahakikisha huyu mtu hapotei. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi nampenda sana Zakayo. Ukijifunza kwake, Zakayo Biblia inasema alikuwa ni mtoza ushuru. Lakini licha ya kwamba alikuwa mtoza ushuru, Zakayo alikuwa tajiri. Utajiri wake aliupataje? Aliupata kwa sababu alikuwa mtoza ushuru. Lakini pia sifa ya Zakayo, alikuwa ni mfupi. Kwa hiyo Yesu anapita, Zakayo akatamani moyoni mwake kwamba na mimi nataka nimjue huyu Yesu anafananaje, analinganaje. Na mimi wakati najifunza namsoma Zakayo, nilikuwa nasema hivi, sio kwamba Zakayo alivutiwa na Yesu kwa sababu alikuwa mtoza ushuru, alikuwa ni mtu mwenye matendo mabaya, alidhulumu watu, hakuwa mtu mwenye haki Zakayo. Kwa hiyo saa ilipofika, neema ilimvuta, akakimbia mbio, akasema pamoja na ufupi nilionao nitapanda juu ya mkuyu ili nimuone huyu Yesu anafananaje. Na asifiwe watu wa Mungu. Yesu akamuona alipopita pale. Kwa nini alimuona? Kiu aliyokuwa nayo, shauku aliyokuwa nayo, hamu aliyokuwa nayo Zakayo. Hebu fanya hamu ya kumuona Yesu. Haleluya! Fanya hamu huko ndani, weka shauku ya kumpokea Yesu, weka shauku ya kumpa Yesu maisha yako. Na Yesu alipomuona alimwambia Zakayo, shuka. Kwa nini? Yaani akamwambia, sikia, wokovu leo umefika nyumbani mwako. Akamwambia, maadamu umekuwa na kiu na mimi, maadamu umekuwa na shauku na mimi, anamwambia shuka, twende nyumbani kwako. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Yesu akaongozana na Zakayo akaenda mpaka nyumbani kwake. Wakainuka Masadukayo na Mafarisayo wakaanza tena kuzungumza, hivi Yesu anajielewa kweli? Ndio mnasema mwana wa Mungu kweli huyu? Ndio mnasema huyu ni mtakatifu? Kwa nini anaenda kwa watoza ushuru? Kuna saa Yesu alijifananisha na wenye dhambi, na ndio maana aliacha kila kitu, aliacha enzi yake mbinguni, akavaa mwili wa kibinadamu afanane na sisi, aweze kuchukuliana na sisi. Anakwenda nyumbani kwa Zakayo, anafika kwa Zakayo, anakula naye. Zakayo kabla hajasemeshwa chochote akaanza kushangaa. Mimi Zakayo alijijua, akasema mimi ni mtoza ushuru. Akaanza kujielezea, Yesu, ikiwa nimemdhulumu mtu niko tayari kurudisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Usicheze na neema. Neema ikishuka ina uwezo wa kumbadilisha mtu, haijalishi ulivyo. Haleluya. Kwa hiyo tunamwona Zakayo anaipokea neema ya wokovu, lakini kuna saa neema ya wokovu inataka na wewe uichuchumilie. Usisubiri tu neema yani ishuke tu kwamba si wamesema naokolewa kwa neema, ikishuka nitaokoka. Fanya kiu, jitahidi, onyesha bidii na wewe kwamba Baba ninakutaka. Inawezekana umeokoka mara ya kwanza ukaanguka, mara ya pili ukaanguka, mara ya tatu. Haijalishi nimeanguka mara nyingi, ukisikia neema inapita ya wokovu, fanya kuwa tayari ndani yako, usifanye kuwa moyo wako mgumu. Haleluya. Maana kuna watu wanasema wameanza kutuambia habari ya dini mpya. Kilichomleta Yesu ulimwenguni ni kutuokoa, ni kututoa kwenye dhambi na kutupeleka katika maisha mazuri. Amina. Haleluya, watoto wa Baba. Kwa hiyo tunamuona Zakayo. Yesu angekuwa anaangalia tabia, Yesu angekuwa anaangalia muonekano, asingeingia kwa Zakayo. Lakini bado unaweza ukajifunza habari ya Sauli. Sauli alikuwa ni muuaji, tena aliwaua watumishi wa Mungu. Lakini saa neema iliposhuka ndani yake, yule yule Sauli aliyekuwa muuaji akabadilishiwa jina, akaitwa Paulo. Leo tunajivunia mahubiri ya Paulo. Leo tunajivunia mahubiri aliyekuwa muuaji.
Amina. Basi Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua kuna saa unaweza ukajiangalia ukasema hivi, mimi inawezekana kazi yangu mimi ninauza baa. Neema ikifika itakubadilisha tu. Wewe kubali tu. Haijalishi hiyo biashara yako unayoifanya, mwambie tu Mungu, niko tayari, nibadilishe. Yeye akiingia ndani atakubadilisha na atakubadilishia na kazi. Haleluya. Wewe ungeamini Paulo atabadilishiwa kazi? Wewe ungeamini Paulo ataondolewa kwenye kuua, alafu aletwe kwenye kuwa mhubiri mzuri, aletwe kuwa mfundishaji wa neno la Mungu mzuri? Anafika mahali Paulo yuko tayari kufa kwa ajili ya Injili. Sio kazi nyepesi. Haijalishi wewe uko baa, unauza baa, haijalishi wewe una tabia gani, haijalishi umetoka kwenye familia ya waganga na wachawi, acha neema ikishashuka inabadilisha. Waliokuita mchawi leo unabadilishiwa jina. Haleluya. Tumeambiwa neema ya Mungu inayotuokoa. Hatuokoki kwa akili zetu, tunaokolewa kwa neema. Ingekuwa Mungu anaangalia hali za watu, asingeenda kumtafuta Ibrahimu. Ibrahimu baba yake alikuwa ni mtambikaji, alikuwa ni mwabudu miungu, lakini ndiye tunaambiwa hata leo tunajivunia, wengine tunakataaga. Unasema sitaki, ukoo wangu ni mbaya, najiungamanisha na ukoo wa Ibrahimu. Wewe, Ibrahimu alitii, alipoambiwa toka, alitoka, akatembea na Mungu, na Mungu akamwambia, maadamu umekubali neema yangu ikubadilishe, ikutengeneze, hautaitwa Abraham tena, utaitwa Ibrahimu. Acha neema ya Mungu ishuke, ubadilishiwe jina. Haleluya. Imani. Tatizo letu ni kutokuamini tu, lakini nataka nikwambie Mungu anabadilisha. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo neema ya Mungu inatuokoa na neema ya Mungu inatukataza kutenda dhambi. Kwa hiyo kuna saa unaweza ukajikuta, mbona najitahidi kuacha hii dhambi siwezi. Ruhusu neema ya Mungu ingie ndani yako. Amina, watu wa Mungu. Neema inapoingia ndani inakukataza kutenda dhambi. Kisoma Tito 2 mstari wa 11 mpaka ule wa 14. Neema ya Mungu inatukataza kutenda dhambi. Kwa hiyo hata wewe uliyeokoka, kuna watu tumeokoka lakini unashangaa matendo tunayoyafanya, mambo tunayoyafanya. Inawezekana neema ya Mungu haijakaa sawa huko ndani, lakini ikikaa sawa sawa, ina uwezo wa kukuzuia usitende dhambi tena. Hautajizuia mwenyewe, hautaweza kushinda dhambi mwenyewe. Tuko katika ulimwengu wenye dhambi. Hata Yesu mwenyewe alijua na akasema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu na ninyi pia mtashinda. Kwa hiyo uwezo wa kushinda dhambi uko ndani ya neema. Pasipo hiyo neema hatuwezi kushinda dhambi. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo neema inatuhakikishia na kutupa tumaini la maisha ya milele kupitia wokovu, kupitia neno tulilolisoma leo. Tukisoma ule mstari wetu wa 40 pale, Yohana 6 na ule mstari wa 40, Biblia inasema, kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Inatupa kutuhakikishia tumaini la maisha ya milele kupitia neema ya Mungu na wokovu ndani yetu. Kwa hiyo Yesu hamkatai mwenye dhambi yoyote, hamkatai mwenye dhambi yoyote. Anatuambia wote ulionipa asipotee hata mmoja. Haijalishi maisha unayopitia, haijalishi hali unayopitia, neema ya Mungu inatuita. Neema ya Mungu ina kawaida ya kutukuta. Neema ya Mungu inatuokoa, inatupokea tulivyo na inatulinda. Kwa hiyo mimi natamani tu tusimame, tumwambie Mungu tusamehe pale tulipokosea, alafu achilia neema yako ndani yangu inibadilishe, initoe mahali nilipo. Yawezekana ni kweli natamani kuokoka, lakini kuna dhambi imenishikilia. Iko neema inayoweza kutuzuia tusitende dhambi. Naomba tusimame.
Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu. Ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu. Neema ya Mungu. Oh, ni kubwa mno, iyo roho yangu ninakusifu. Baba, inawezekana tunapita katika changamoto ngumu, tunapita katika nyakati ngumu, nyakati za magonjwa, nyakati za misiba, nyakati za hatari, nyakati za kushindwa, nyakati za umasikini. Ee Yesu, wewe uliyeruhusu neno hili tujifunze mahali hapa siku ya leo, naomba neno litubebe, naomba neno hili tubebe. Neema yako ishuke kila mahali, neema yako ishuke kwenye maisha yetu, ituokoe, itukomboe, maana kazi iliyokuleta duniani, kazi yako ya msalaba ni kutuokoa Bwana, sisi tuliopotea, sisi tuliokuwa dhambini. Yawezekana hata leo tunalihubiri neno lako, lakini bado tunatenda dhambi, na Biblia imesema basi sisi ni viongozi wa vipofu. Inawezekana umetuokoa katika familia zetu, sisi ndio wa kwanza kukujua katika koo zetu, lakini bado tunatenda yale yale, tunalitukanisha jina lako Bwana. Tusamehe, tusaidie kutembea katika neema yako, tusaidie kutembea katika neema yako, ili jina lako lisitukanwe kwa ajili yetu, ili jina lako lisitukanwe kwa ajili yetu. Hatuwezi wenyewe kutembea katika haki, hatuwezi wenyewe kutembea katika wokovu. Tunahitaji neema yako ituwezeshe, neema yako itutoe kwenye kuwa vipofu, neema yako itutoe kwenye kutenda dhambi, neema yako ituokoe, ituwezeshe kutembea sawasawa na mapenzi yako. Baba, ninakushukuru. Baba, ninalitukuza jina lako, maana neema yako haiangalii sura ya mtu, neema yako haiangalii udhaifu. Neema yako ikipita ni zawadi, ni upendeleo. Achilia huo upendeleo kwa mtu mmoja anayepitia changamoto ngumu. Achilia hiyo neema yako ikabadilishe maisha yetu. Achilia hiyo neema yako ikatutoe katika nyakati ngumu na kutuleta mahali pazuri. Yawezekana tumedharauliwa, yawezekana tumetukanwa, tumeonekana hatufai. Neema yako ituondolee, neema yako ituondolee na itusafishe na ituweke sawasawa na vile unavyotaka wewe. Baba, nakushukuru kwa maana umesikia kuomba kwetu. Katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen.